Baadhi ya wakaazi wa Ruiru hawana kila sababu ya kutabasamu msimu huu wa Krismasi kutokana na gharama ya juu ya maisha. Mbwembwe ya mapochopocho ambazo ni kama tamaduni wakati wa sherehe za Krismasi huenda zikaishia kwenye kaburi la sahau mwaka huu, huku wengi wao wakishindwa kusafiri kujumuika na ndugu na jamaa wakidai fulusi zimeadimika.
Kwa mara nyingi sherehe za Krismasi husheheni mbwembwe na mapochopocho ya aina yake. Ndugu, jamaa na marafiki hujumuika pamoja kukula, kunywa na kusherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulingana na desturi ya waumini wa Kikristo. Kwa wakazi wa eneo bunge la Ruiru, kaunti ya Kiambu, Krismasi ya mwaka huu huenda ukawekwa kwenye kaburi la sahau kutokana na makali ya gharama ya maisha inayowatwanga bila huruma. Kwa wakazi hawa, leo afadhali ya kesho tumwachie Maulana. Hali hii ikilazimisha baadhi yao kususia utaratibu za msimu wa Krismasi ya kununua zawadi na kusafiri kujumuika na familia zao.
Kaa siku 2 hivi hatujakula, na ile kazi napatanga ni kibarua ya kufua na labda inakosa. Sasa hii uchumi iko juu kabisa. So mi naweza uliza, tukifika mwaka mpya January 2025, wao wametutelemshia vitu na washughulikie watu kaa sisi wenye hatuna kazi.
Hatukuwa na matumaini ya kukula sikukuu mwaka huu kutokana na uzito wa uchumi ulioko saa hii. Ni ukweli kuna watoto wengi wanalala njaa kwa sababu hakuna mapato, lakini tunaomba serikali yetu ijaribu iwezavyo kuinua uchumi wetu, ndio ndiposa kila mtu angalau apate kupata mkate wake wa kila siku.
Wakazi hawa sasa wakitoa wito kwa serikali kuzingatia masaibu yanayowakumba Wakenya ambao wameshindwa kumudu gharama ya juu ya maisha kutokana na ushuru wa juu unaotozwa na serikali. Ombi lao kwa serikali ni moja tu, kukomesha nyongeza zaidi ya ushuru ili kuwapa afueni Wakenya wanaoteseka ambao wengi wao hawana kazi na waliokata tamaa maishani.
So, ni vizuri sana watu wajue kwamba kuna njaa na tunaingia katika msimu wa Krismasi. Wale ambao wako na unga paketi mbili, tafadhali saidia mwenzako mwenye hana. Hata wale ambao waliweza kutengeneza sherehe ya siku ya leo, si eti kwa sababu wako na mengi, lakini kwa sababu waliona ni vizuri waweze kugawana. Na wengi wale ambao walipanga mkutano huu, they were celebrating their birthday. So kupitia their birthday wameweza kusaidia familia hapa wenye wamesaidika, karibu familia 500 wameweza kupata chakula siku.
Licha ya changamoto za kiuchumi, wakazi hawa wanaomba Wakenya kuendelea kudumisha upendo wakati huu wa msimu wa Krismasi. Auma Evans, Runinga ya KU,